Lakini kukujuza kwamba mshukiwa Collins Jumaisi Khalusha tayari amefika kizimbani pale katika mahakama ya Kiambu, taarifa ambayo mwanahabari wetu Fredrick Mwitiriri anaifuatilia kwa kina. Kumbuka kwamba mshukiwa huyu wa mauaji ni wa mauaji ya kutokana na ile mili ambayo imeopolewa kutoka eneo la Kware hapa jijini Nairobi. Jumamosi wakaopoa miili Ijumaa kunradhi, miili minane ambayo ilitolewa katika eneo hilo Jumamosi. Tukashuhudia magunia mengine matano yakiopolewa kutoka eneo hilo, na mshukiwa huyu anatajwa kwamba ni mshukiwa ambaye ametekeleza mauaji takriban 42 kutoka mwaka wa 2022. Na pia mtazamaji, tunafahamishwa kwamba tunatarajiwa kuona washukiwa wengine watatu ambao wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama haya ya Kiambu kufikia sasa, ambao washukiwa hawa watatu inasemekana kwamba walikamatwa hapo jana usiku, lakini picha tunayoiona hivi sasa ni kwamba mshukiwa mkuu Collins Jumaisi Khalusha amefikishwa katika mahakama ya Kiambu. Tusikize kiduchu tu ya kinachoendelea.
Which falls within Nairobi City County and not Kiambu County, Your Honor. Your Honor, this morning, up to mid-morning, to ongoing consultations over the issue of jurisdiction within our office, which involved our regional head as well as the in-charge homicide department, as well as the in-charge ODPP Kiambu. Your Honor, ultimately, a decision has been reached that this matter be filed and processed further at Makadara Law Courts, which has the appropriate institution for the matter, and to also assist in speedy investigations into this matter, with the resultant files may eventually be handled by ODPP Nairobi region. Your Honor, that being the case, we now proceed to withdraw this application before the court. Because the same application was filed